Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.
Yes, wanaporapo bwana, ni muda mzuri tena tunakutana wana michezo kwa ajili ya kuzungumza michezo, na leo ni siku nzuri sana ya Jumatano ya Julai 9 na tunazungumza tena michezo hapa, lakini tuko katika harakati za usajili, na bahati nzuri tu ni kwamba niko hapa muda huu kuwajulisha kwamba TFF pamoja na bodi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara leo hii wametangaza rasmi dirisha la usajili kufunguliwa, na dirisha leo limekwisha funguliwa leo, na bila shaka ni story ambayo watu wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu sana kwamba dirisha la usajili litafunguliwa lini. Sasa taarifa iliyopo ni kwamba dirisha la usajili leo hii limefunguliwa rasmi kabisa, na hakika mambo mengi yatafanyika mara baada ya dirisha hili kufunguliwa, na ni kwamba litaenda hadi Septemba 7 mwaka 2025. Kwa hiyo dirisha limefunguliwa rasmi hii leo na moja kwa moja hili dirisha litaenda hadi Septemba 7, 2025 saa 5 dakika 59 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Kwa hiyo dirisha limefunguliwa huku pia habari za usajili zikiwa zinaendelea kutaradadi na kutamalaki pia. Na moja ya story ni kuhusiana na namna ambavyo Young Africans wanafanya sajili zao, na leo umemsikiliza Ali Shabani Kamwe akisema tayari wamemtoa moja ya mchezaji ambaye tayari alikwisha malizana na wekundu wa Msimbazi Simba, ilibaki tu swala la mchezaji kuingiziwa pesa, wao wakapita naye, na mchezaji huyo bila shaka ulisikia hapo tayari ilikwisha ripoti kwamba Simba walikuwa wa kwanza kumtaka Celestin Ecua, lakini baadaye wakati anasubiria mkwanje, Young Africans wamezunguka ubuyu na wamefanikiwa kukamilisha usajili wake. Kwa hiyo hii ni story ambayo tayari ipo, na mwisho wa siku mnyama anaendelea kupigwa bao na wananchi Young Africans. Celestin Ecua chuma hicho akifunga goli 15, assist 12 msimu uliomalizika pale Ligi 1 ya pale Ivory Coast, akihusika kwenye goli 27 na ndio mchezaji bora wa ligi ya pale Ivory Coast, na chuma hicho tayari ni mali ya wananchi Young Africans, mkataba wa miaka 2, na Simba walikuwa wa kwanza kumhitaji. Na moja ya story ambayo tulikuwa tukiipiga mara kwa mara ni kwamba Simba wanamhitaji mchezaji huyo, Simba na mchezaji huyo, Simba na Akwa, lakini mwisho wa siku jambo limekuwa gumu. Sasa bana, story kubwa leo hii ni kuhusiana na kocha. Young Africans wanatuambia tayari wamekwisha malizana na kocha na ni kocha kijana mwenye uwezo mkubwa sana, mwenye leseni kubwa, lakini pia kocha ambaye ana uwezo kwenda na kasi ya klabu ya Young Africans. Na leo hii Ali Kamwe, afisa habari wa klabu hiyo, alijinasibu kwamba tayari wamekwisha malizana na kocha huyo na hatutaweza kumpata, na akitangaza rasmi kwamba wanasubiria muda ufike ili waweze kumtangaza kocha huyo, huku pia wakiwa wamekamilisha taratibu za usajili ili moja kwa moja waelekee kwenye kambi kwa ajili ya msimu ujao. Sasa mimi Friji Bovu nimepenyezewa taarifa muda huu, muda mchache kutoka sasa, taarifa ninazo. List ya makocha ambao walikuwa wanatakiwa na Young Africans ni pamoja na Rulani Mokwena wa Mamelodi Sundowns, na pia Julien Chevalier, kocha huyu kutokea ASEC Mimosas. Lakini taarifa iliyopo katika mchujo wa makocha hao, jina lilikuwepo pia la mwamba mmoja hivi ambaye yeye anaitwa Romain Folz. Romain Folz, bila shaka kwa watu ambao wanafuatilia michezo watakuwa wamemfahamu Romain Folz. Huyu mwamba ana umri wa miaka 35 tu na jina lake lilikuwepo pia kwenye kinyang'anyiro ambao waliingia kwenye tatu bora kwa wale makocha ambao walikuwa kwenye mchujo wa klabu Young Africans, ukimzungumzia Julien Chevalier, lakini pia ukimzungumzia Rulani Mokwena, naye pia alikuwepo bwana Romain Folz mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mzaliwa pale Bordeaux ya Ufaransa. Kwa hiyo alikuwepo kwenye mchujo, lakini baadaye kocha huyu, taarifa zilizopenyezewa ni kwamba chuma hiki ndiyo kimekamilisha mipango yote na Young Africans, na Yanga wao wameweka kimya kabisa, hawataki kabisa kufungua kodi kwamba kocha yupi ambaye wamekubaliana naye. Lakini muda huu mimi nimepenyezewa taarifa kwamba kocha ambaye amekwisha malizana na klabu Young Africans, ni swala la yetu kuanza kuwafundisha wananchi Young Africans. Ni mwamba huyu bana ambaye anaitwa Romain Folz huyu kutokea pale Bordeaux ya Ufaransa, maana anatoka katika mji wa Bordeaux pale Ufaransa. Sasa huyu ni kocha ambaye amefanya kazi sehemu nyingi sana bwana Romain Folz, na wengi wanamfahamu kocha huyu. 2025 alikuwa mkurugenzi wa michezo wa Olympic Okbu ya pale Algeria. Yeye alikuwa mkurugenzi wa michezo kwa maana technical director, alikuwepo pale na alifanya vizuri sana. Lakini 2024 chuma hiki alikuwa kocha msaidizi wa Mamelodi Sundowns Masandawana ya South Africa mwaka 2024 kama unakumbuka. Kwa hiyo watu walimuona akiwa pale Masandawana Mamelodi Sundowns 2024 akiwa kama kocha msaidizi pale the Brazilians Masandawana Mamelodi Sundowns. 2023 bwana alikuwa ni kocha mkuu wa Horoya ya Guinea. Kwa hiyo wanamfahamu wana Simba wanamfahamu. Mwaka 2023 chuma hiki kilikuwa ni kocha mkuu wa klabu ya Horoya pale Guinea na wanamfahamu vizuri kabisa bwana Romain Folz. Hata mimi nilimuona alikuwepo pale, alifanya kazi yake vizuri, lakini pia alishindwa kuendelea kutokana na majukumu mengine, ambapo mwaka 2023 nakumbuka 2023 akiwa Horoya pale alifanya kazi yake vizuri, lakini wakati huo akiwa anaendelea kuangalia namna gani anaboresha zaidi CV yake. Lakini ilipofika mwaka 2000 before mwaka 2022 alikuwa ni kocha mkuu wa Amazulu ya South Africa. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2022. Alipita pia Amazulu pale South Africa. Huko 2021 alikuwa ni kocha mkuu wa Township Rollers ya pale Botswana. Township Rollers bila shaka unaifahamu, washawahi kucheza na Simba lakini pia washawahi kucheza na Young Africans Township Rollers wale. 2019 alikuwa ni kocha msaidizi wa Pyramid ya pale nchini Egypt. 2019 kwa ni kocha ambaye Afrika hii bana amepita pita sana, amegusa gusa hivi, lakini kocha ambaye huwa anakaa mwaka mmoja, hamalizi msimu anaondoka. Sawa eh? 2018 alikuwa ni kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo amepita East Africa hii, anajua vizuri kabisa. 2018 hiyo akiwa kocha msaidizi wa pale kwenye timu ya taifa ya Uganda Cranes pale. Ni kocha ambaye ana UEFA Pro License lakini pia ana Pro License ya CONMEBOL ya pale Amerika. Kwa hiyo ni kocha ambaye amesheheni sana vyeti na ni kocha muumini wa 4-3-3, kwa maana ule mfumo ambao ni wa kuflow, mfumo wa kukimbia, mfumo kama waliokuwa wanatumia Liverpool ya Sadio Mane, Firmino pamoja na mtaalam Mohamed Salah kwa kutumia hiyo, lakini pia ile ya Messi, akina Messi, Suarez pamoja na Neymar dos Santos Jr. Nakumbuka ni kocha huyu ambaye anapenda zaidi kutumia mfumo huu ambao anaweka wanne watatu watatu, kwa maana pale viungo watatu, then pale juu anatia zake winga winga, alafu kati mshambuliaji wa kati, mambo yanakuwa sawa. So ni kocha ambaye anapenda sana kutembea kwenye staili hiyo na timu yake ina press sana. Sasa kupress ndio tabia ya Yanga kwa sasa. Yanga anapenda kupress, Yanga anapenda kukimbia na kukabia juu sana. Sasa wamempata kocha muumini ambaye ana uwezo wa kuweza kuendana na kasi ya klabu ya Young Africans pamoja na mifumo yake. Yanga wanapenda kutumia mfumo wa 4-2-3-1, lakini zaidi ile 4-3-3 ambayo inazungumzwa huku pia wakipenda zaidi pia kutumia ile ya 4-4-2 pale ambapo wanahitaji timu hiyo na balance pia. So huyu ni kocha ambaye amepita maeneo mengi, lakini ukifuatilia kwa ukaribu utaona ni kocha ambaye CV yake ni kubwa kwa sababu amepita maeneo mengi katika bara la Afrika, amezunguka sana. Yeye akiwa tu ni mzaliwa wa Ufaransa pale Bordeaux, ameshapita Algeria kama mkurugenzi wa ufundi, ameshakuwa kocha msaidizi wa Masandawana Mamelodi Sundowns, ile Mamelodi ambayo imechukua maubingwa tena ilikuwa ni mwaka 2024, unaona kwa hiyo alikuwa anatembea ndani ya mwaka mmoja mmoja, huku pia 2023 akiwa ni kocha mkuu pale Horoya, unaona 2022 akiwa ni kocha mkuu wa Amazulu ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ni mwaka mmoja mmoja tu anapiga, lakini bwana anaondoka zake. Huku pia 2021 akiwa kocha wa Township Rollers pale Botswana, 2019 akiwa ni kocha msaidizi wa Pyramid 2019 hiyo, 18 akiwa kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Utaona ni mwaka mmoja mmoja tu. Ukiachana na namna ambavyo leseni zake kubwa, mambo yanavyokuwa, yani unaona kabisa ni kwamba ni kocha ambaye hadumu kwa muda mrefu ndani ya timu moja. Ni kocha ambaye anakaa ndani ya muda mfupi anaondoka, anaenda kuangalia malisho sehemu nyingine, ingawa ni kocha mwenye CV kubwa sana bwana Romain Folz, na tayari kila mmoja sasa hivi anamzungumzia. Na wakati huo pia niwaambie tu Young Africans wao walisema watakaa kimya, hawatataka kabisa kuweka bayana kuhusiana na kocha huyu, hawatataka kabisa kuweka bayana kuhusiana na kocha huyu, lakini sisi hatuwezi kukaa kimya. Sisi ni watu ambao mara nyingi tunakuwa makini sana, kwa sababu hatutaki kupoteza muda.
Ni watu ambao tunaenda mbele, tuko mbele ya muda, tuko mbele ya masaa, na nataka nikukumbushe nyota, kocha huyu amezaliwa tarehe 28 Juni mwaka 1990 akiwa na umri wa miaka 34 na amezaliwa Bordeaux pale Ufaransa kama ambavyo nimekuambia, na mwaka 2018 alikuwa pale akifundisha timu ya Western Virginia United. 2019 akiwa ni kocha msaidizi wa Uganda Cranes. 2019-20 akiwa ni kocha msaidizi wa Pyramid. 2020 akiwa ni kocha wa Bechem United ya pale nchini Ghana. Unaona bwana, 2020-21 amefundisha Neo akiwa kocha msaidizi. 2021 amefundisha Ashanti Gold. Ashanti Gold hawa bana, amefundisha hili klabu kutokea pale Kumasi pale, ndiko ambako Mamba alikuwepo huko na akifundisha huko bwana Ashanti. Alifanya hivyo kutokea pale Ghana, Ashanti kwa pale Ghana. Lakini pia 2021-22 akifundisha Township Rollers. Township Rollers bila shaka mnaifahamu ya pale Botswana. 2022 amefundisha pia Marumo Gallants. 2022 amefundisha Marumo Gallants, wakati 2022-23 amefundisha Amazulu, huku pia 2023-24 amefundisha Horoya ya pale Guinea. 2024 Mamelodi Sundowns akiwa kama kocha msaidizi. Sasa hebu tuje kwake kocha huyu, anakuwa na CV kubwa sana, lakini ni kocha wa namna gani? Ni kocha wa namna gani? Bila shaka umefuatilia hapa namna ambavyo CV yake ni kubwa, lakini angalia huko alikopita pita, namna ambavyo amegusa huku, amegusa huku ndani ya mwaka mmoja moja, mara kocha msaidizi, mara kocha mkuu, lakini huwa hadumu na hata kuchukua vikombe kwenye vilabu hivyo ni changamoto kwake. Lakini mwisho wa siku sitaki kuamini kwamba atashindwa ndani ya klabu ya Yanga kwa sababu amekuwepo pia, alipita pia kocha pale Slabovic ambaye alikuwa bila shaka watu wengi walikuwa wakizungumza kwamba pengine akafeli na nini na mambo kama hayo, kutokana na timu aliyokuwa akifundisha haikufanya vizuri na haikuwa pia na ubora ule wa kushiriki pia michuano ya kimataifa, wasipate nafasi hiyo pia. Unaona bana, lakini alifika pale na akaonyesha ubora wake ndani ya klabu ya Yanga, akawa anafunga magoli mengi sana. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuwakataa makocha hawa ambao wanatoka huko na wanaenda kwenye klabu ya Yanga. Before kwenda kwenye klabu ya Yanga, tayari inawezekana wamefanya research ya kutosha na wakiamini kabisa kwamba huyu yuko vizuri, yuko superb, ana uwezo wa kuendana na kasi ya timu na falsafa ya klabu ya Yanga, kwa maana mpira wa kupress, mpira wa kukimbia sana, mpira wa kasi sana na mambo kama hayo. Kama alifanikiwa kocha Sead Ramovic akawa anafunga watu magoli mengi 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 vile namna ile, alafu mwisho wa siku akaenda akaondoka zake akaenda CR Belouizdad kule naye akawa anafanya vizuri, basi bila shaka hata huyu sio kocha wa kubeza, ni kocha ambaye ana uwezo wa kuweza kwenda kuisaidia Young Africans na kuweza kuhakikisha anafanikiwa, kwa sababu kama Sead Ramovic hatukumpa muda na of course hatukumpa sifa, hatukumpa maua, lakini akaja akaonyesha, akaprove hilo, na of course uliona ametoka TS Galaxy. Baada ya hapo akafanikisha moja kwa moja katika rekodi zake, akaenda zake huko mbali. Sasa hivi kwa CR Belouizdad akiwa kimbia klabu ya Young Africans. Mambo mazito sana haya. Kwa upande wa Young Africans ushapata bwana Romain Folz, huyu kocha huyu ambaye nimeshamweka bayana hapa. Kwa hiyo tunachosubiri ni Young Africans wao kumtangaza kocha huyo. Tunasubiria kwa upande wa klabu ya Simba wao watamtangaza nani sasa kwa upande wa wachezaji, kwa sababu muda huu stori kubwa ni mnyama. Mbona mnyama hataji, mnyama hataji, mnyama hataji, mnyama hataji, mnyama hataji. Lakini taarifa nilizo nazo ni kwamba Simba rasmi ameanza kuachana nyota wao, ameachana Hussein Kazi, bye bye, wamempa mkono wa kwaheri. Unaona wakati huo Yanga hawana habari na Clatous na Chama, hawatamuongezea mkataba Mwamba Lusaka, Chama Clatous El Cambiador Duago the game changer bila kabisa. Itakuwaje? Endelea kusubscribe, gusa alama kengele ili tusafiri kwa pamoja ndani ya Friji Bovu, ndani ya Mfalme wa Soka. Mambo yako sawa sawa.
Ni Moshi Kilimanjaro, na hapa tumemfuata Bwana Yusuf Ambari baada ya kupigiwa simu kwamba wewe ndo mshindi wa gari kutoka PMBet. Ulipokeaje hizo taarifa kwanza?
Nilipokea kawaida, ila baada ya kuelekezwa kwamba angalia kwenye leaderboard ya PMBet na kuona kweli ID namba yangu, pale ndo nilipoamini kabisa.
Ulifahamu vipi sasa PMBet?
PMBet nilifahamu kupitia maduka yao.
Tovuti yetu ni pmbet.co.tz.